Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa bingwa mtetezi wa Ngao hii ya Jamii kwa mwaka 2022, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kukutana na masimu wao ambao ni Simba Sports Club, mchezo wa fainali Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Mchezo huu wa fainali ya Ngao ya Jamii umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, na mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeweza kuamua Simba Sports Club kuweza kulibeba kombe hili la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Ifahamike katika dakika 90 tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga ziliweza kutupa moja ya mchezo safi sana, lakini kwa upande mwingine Yanga waliweza kutengeneza nafasi na nafasi hizo hazikuweza kuzaa magoli kwa upande wao, na klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza nafasi na nafasi hizo katika dakika 90 hazikuweza kuzaa magoli ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na ndipo ilipofikia wasaa wa kupiga mikwaju ya penati na golikipa Ali Salim Totoro akaweza kuibuka man of the match. Hii ni mara baada ya kudaka penati tatu katika penati nne ambazo Yanga Sports Club wameweza kuzipiga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa michezo umeweza kukubali kipaji ambacho ameweza kukionyesha Mtanzania Ali Salim, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment katuambie katika 100% siku ya leo golikipa Ali Salim unampa asilimia ngapi? Ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, ambapo katika mikwaju ya penati tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikianza kupiga mikwaju ya penati, na mkwaju wa kwanza wa Simba ulipigwa na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin aliweza kupata mkwaju huo. Yanga Sports Club mpigaji penati wa kwanza alikuwa ni Stephane Aziz Ki, ufunguo ukaanza kupiga penati na Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga penati ya kwanza, lakini penati ya pili ya Simba ilipigwa na Ntibazonkiza akaweza kuikosa penati hiyo, huku kwa upande wa Yanga penati ya pili ikipigwa na Ucho akaweza kuikosa penati, na penati ya tatu kwa upande wa Simba ilipigwa na Moses Phiri Jenerali na kuweza kuukosa mkwaju wa penati, huku Pacome Zouzoua mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga aliweza kupiga penati na kuweza kukosa penati hiyo. Penati ya nne kwa upande wa Simba Sports Club ilipigwa na Will Esomba Onana na Will Esomba Onana akaweza kuscore penati hiyo. Huko penati ya nne kwa upande wa Yanga ilipigwa na Yao Attohoula, fullback ambaye alikuwa na mchezo mzuri, lakini fullback huyu aliweza kukosa mkwaju huo wa penati. Na penati ya mwisho ya tano ya Simba ilipigwa na Jean Othos Baleke na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao, na ni mkwaju wa tano ambao ulikuwa ni mkwaju wa mwisho kwa upande wa Simba. Kwa hiyo tunaona Simba walipiga penati tano na kuweza kupata penati tatu, na penati hizo zikaifanya Simba kuweza kuibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, huku Yanga wao wakipiga penati nne na kupata penati mbili. Kwa hiyo walishindwa kupiga penati ya tano kwa sababu tayari Simba walikuwa wameshamaliza kazi. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penati, basi kupitia Haji Sunday Manara semaji Bugatti huyu kwa upande mwingine ameweza kutoa neno kwa Simba Sports Club kuibuka na ubingwa. Kwa upande wake ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukipata siku ya leo. Kama sio Mwenyezi Mungu, basi kwa upande mwingine lisingeweza kutokea ili ambalo limeweza kutokea. Lakini akaweza kusema kwamba hongera benchi la ufundi, viongozi, wachezaji sambamba na viongozi wa klabu ya soka Yanga, hakika mmeweza kuleta moja ya ushindani mkubwa sana. Kongole kwa mchezo mzuri ambao Yanga Sports Club ameweza kuucheza. Lakini ameweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine amewasihi mashabiki wa klabu ya soka Yanga licha ya kupoteza, basi wasioachane na kuendelea kushikamana kwa sababu ndiyo kwanza ligi inakwenda kuanza. E bwana, shuka eneo la comment kama mwanafamilia wa Simba kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini maoni, nini mtazamo? Drop eneo la comment kadondoshe maoni. Asante, bye bye.